Hassan, sasa kuna jambo moja limetokea hivi karibuni tu, umeshika tu madaraka yako siku ile ile ulipata nafasi ya kuzungumza ukamgusa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara, na kuna wengine wanasema ulifanya vile kutafuta kiki tu. Sijui mwenyewe unasemaje kwenye hili.
Hapana, context ilikuwa tuseme, kumgusa kwangu hakukuwa kwa ubaya, kulikuwa kwa nia nzuri kabisa, kwa kuonyesha trend, lakini mapokeo. Unaona, nasema kwamba ukiwa na uwezo mkubwa wa kuchanganua mambo, una read between the line. Ukisikiliza yale mazungumzo yangu kwenye kipindi, hayakuwa na nia ya kumgusa, kumchokonoa. Nilikuwa naelezea trend ilivyo na jinsi yeye kwa kutumia mwanya ule alivyofanikiwa kujenga hamasa kwa mashabiki wake, lakini pia na yeye kujirundikia baadhi ya vitu, yaani umaarufu ule ukaenda kwake kuliko kwa klabu yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia kwamba unapotaka kufanya jambo unaangalia unafanya katika msingi gani. Nikasema mimi nitafanya kwanza mazingira yangu mimi, kwamba Yanga kwanza, mimi baadaye.
Sasa wewe unaamini kwamba Haji anaweza kuwa ni maarufu kuliko Simba?
Ndio nilichokisema hivyo. Yaani kwa mazingira yale, context ile niliyoizungumza pale. Ndio maana nikasema kuna wakati unafikia hatua kwamba unasema mimi ni unajua, kuna mtu anaamini kwamba kuna kitu kinaitwa followers kwenye mitandao.
Sawa, mashabiki wale, wafuasi.
Kwa mimi nina followers wengi kuliko klabu ambao ni ghost. Sio kama unanielewa. Mimi nawaita ni ghost kwa sababu una wafuasi milioni 2, lakini ukipost kitu wanao comment au wanao like ni watu 20,000.
Ni kwenye maisha ya leo Hassan, usipuuzie hilo kwa sababu umesema tu ambao ni ghost, lakini ni watu hai wale na wanamfuatilia, sio yeye tu, hata wewe na mimi.
Sijalipuuza. Bwana, sijalipuuza kabisa. Yaani ndio nasema hivi.
Wewe si uko kwenye mitandao, wewe una followers wangapi kwenye Instagram?
Yeah. Wachache sana kwa sababu
Hutaki wakufuate au hukuwa na kitu cha kufanya
sikuwa na ya ngoja siku nilikuwa nafanya kwa marafiki zangu, unajua na kufollow Barwa na mfollow Baraka Mpenja, ni watu ambao wapo kwenye cycle yangu na wafahamu. Nikiona Baraka amepost nita like picha yake. Ni watu ambao walikuwa mule mule kwenye cycle yangu, waandishi wa habari wenzangu, marafiki zangu niliosoma nao shule.
punde tu utakuwa nao wengi. Kwa nafasi ulionao sasa huna namna ya kuzuia, watakuwa wengi.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo.
Na
Kwa hiyo unapomzungumzia, sikutaka kumzungumzia kwa ubaya, lakini kwa sababu mapokeo yamekuwa hayo, nikasema niyaache, na sikutaka tena kuzungumza chochote kuhusu hilo wala kuhusu yeye. Nimeamua nikae kimya, ni concentrate na kazi yangu na maisha mengine.
kilicholeta hayo maneno ilikuwa ni issue ya kusema ni yeye ni piga propaganda tu, sio wewe ni professional na vitu kama hivi. Pengine ilikuwa ni ile ulimaanisha nini
Unajua teknolojia ni kitu nani sana, kitu kibaya sana, lakini kitu kizuri sana. Ukirudi nyuma, ukitafuta kwenye YouTube, kwenye mtandao utapata mazungumzo yake yeye ambayo alikuwa anasema yeye ni mwanapropaganda.
mazungumzo yako yale
Tena alisoma sijui Israeli sijui wapi, China, alisomea propaganda.
China?
Kwa hiyo mimi nilichukua ile na nikaona kwamba kweli anachokifanya, unaweza ukawaambia watu naifunga Barcelona ikija uwanja wa Taifa, alafu akaja Mashujaa kutoka Kigoma akakufunga au kwenye huo uwanja wa Taifa ambao umesema akija Barcelona pale hatoki. Kwa hiyo unaona kwamba anachokifanya kinamstahili. Ndicho alichokuwa anakisema na ndio alichosema amekisomea. Kwa hiyo mimi nilijaribu kurifaa kile ambacho alishakisema yeye mwenyewe. Wala sikuwa namkandia, wala sikuwa namtukana.
Propaganda ina tatizo lolote kwa afisa habari?
Hapana. Tatizo ni moja tu. Yaani tuseme ina matatizo endapo unaifanya excessive, unaizidisha. Sawa.
Propaganda kwani jukumu kubwa, jukumu ngoja kidogo kidogo.
Propaganda iko sehemu ya kwenye marketing kule. Haipo kwenye sehemu ya habari pase.
Inategemea kila klabu na mfumo wake. Nachukulia mfano tu kwamba wewe majukumu yako ingelikuwa Nugaz hayupo, yeye ambaye anasimamia mambo ya kutia hamasa mashabiki wake, au huyo huyo Nugaz unategemea awaambie nini mashabiki wake? Manake sasa ametangaza karibuni hapa kwamba wanakwenda kupindua meza Botswana kule na watu watajua tu mambo yatakavyokuwa. Maana ametamba sana, na ukiwa umekaa pale pembeni yake hujamwambia asiseme hiyo kwa sababu si kitu kizuri sana pengine.
No, ni kitu ambacho tunaamini.
Kwa hivyo kufanya propaganda kwa department hiyo ama kitengo hicho cha habari na mawasiliano ni jambo sahihi.
Mimi sikusema amefanya vibaya. Sijui kama unanielewa.
Nimekuelewa. Na kuzungumzia unasema amefanya kupitiliza. Sasa inapaswa kuwa kwa kiwango gani?
Inapaswa kuwa na limit ya kuangalia hata mipaka yako ya kazi.
Ipi? Ndio ipi?
Na ndio maana nimesema kwamba ukifanya kazi ya uafisa habari kama propagandist, maana yake lazima kuna vitu tunasema barabara ya kupita ni hii. Wewe unapita kwenye barabara ya vumbi tena kwa spidi. Unaenda uelekeo ule ule, lakini kule utatupatisha pancha bwana.
Kwa hivyo unarudi kwenye swala langu kwamba bado kuna shida kwako wewe. Unaiona kuna shida ya kuwa afisa habari kufanya propaganda.
Propaganda.
Shida ni nini? Ndio nataka kujua.
Shida ndio kama hivyo, uelekeo wakati mwingine unakuwa sio sawa. Tunategemea afisa habari wa club au afisa habari wa shirikisho awe mtu ambaye ni strategist wa masuala ya habari. Anabuni mikakati kwamba no, sasa hivi Simba lazima tuwe na hiki, Yanga lazima tuwe na jarida, Simba lazima tuwe na gazeti, Simba lazima tuwe na akaunti ya kufanya hivi, Simba lazima tuwe na kipindi cha TV ambacho hakizalishwi na Azam. Sisi wenyewe kama Simba tuwe na timu ya kufanya hivi. Yanga lazima tuwe na channel yetu ya TV tu ya kurusha.
Kwani mipango yote inafanywa na wengine? Mimi sitaki kumzungumzia Haji zaidi kwenye hili. Nataka kuzungumzia tu kwamba kwa nini uone kwamba kustrategize hii mipango ya department hiyo ama hiyo idara ya ama kitengo hicho cha habari na mawasiliano, kwa nini iwe lazima vile unavyotaka wewe kwamba ni hiyo kupanga hivi na hivi, lakini sio propaganda zisiingie?
Sijakwambia.
Kwa sababu kupropagate kidogo, kupropagate ama kuwaambia watu kwa kuwatia hamasa na nini na habari ambayo unaona kabisa hii haiwezekaniki, lakini wewe unataka uitie msukumo watu wapate ile moro kabisa iwaingie na kusema hapa sisi tutakwenda kumalizana na hawa.
Sijasema zisiingie.
Sioni kama mimi ina shida, mimi binafsi.
Na mimi sikusema kama ina shida, nimesema isizidi.
Huko kuzidi, kwa nini uweke isizidi?
Ndio maana nimesema
Kwa sababu mtu anataka kuifia klabu yake.
Sisi kama Yanga tunasema tutakuwa na mipaka na hatutakuwa tunafanya hata kama unafanya propaganda ni zile ambazo unajua sasa hizi zipo katika misingi ya kimaadili. Wakati mwingine unajua mimi siwezi tu kuwa na kushambulia wewe afu nikaita ni propaganda. Haiwezekani. Yaani siwezi kuingia kukushambulia wewe au siwezi kunuka hapa nikaanza kuishambulia Simba. Hey, wamefanya hivi, wamefanya hivi. Afu nikasema ni propaganda. Hapana. Sio propaganda.
Binafsi unamchukuliaje Haji na alichokifanya pale Simba kwa miaka yake minne aliyokaa pale?
Amefanya kazi kubwa sana na kazi nzuri. Sawa? Ambayo nadhani ilikuwa inahitaji compliment zaidi ili ionekane kwamba ilikuwa ni kazi ya nzuri. Kwa maana kwamba kwa namna Simba ilivyo inahitaji sasa, kwa jinsi kile alichokifanya yeye pale, Simba inahitaji sasa kutoka pale kwenda kwenye eneo lingine ndani ya sekta hiyo hiyo ya habari, kuwa na kitu bora zaidi, kwa sababu amekwisha wafanyia kitu kizuri zaidi. Kwa hiyo na appreciate alichokifanya. Na unajua mwanzo alivyoingia, mimi nilimuomba akawa columnist kwenye gazeti langu. Bana, hebu huo niandikia au utakachokuwa unaandika naomba niwe na hariri na kiweka sawa. Kwa sababu alikuwa na vitu fulani. Amefanya kazi kubwa sana kwenye klabu ya Simba ambayo ameacha legacy ambayo kwa kweli nadhani itachukua muda mrefu sana kusahaulika.
Asante.